Darsa liliyopita tulitazama almizanu sarfi. Darsa yetu leo tunasema asirru fi ikhtiyari ahrufi faala. Kuna siri gani ya kuzichagua harufi hizi fe, aini na lam? Siri ya kwanza, anna lafdha faala, ya kwamba neno hili faala aamu jamii lafal, ni neno ambalo limekusanya jumla ya vitendo vyote. Lakini kadhalika hiki kitendo kinachosemeka faala, hiki huwa kinatumika ala hadathi, katika matukio pia. Kwa mtu aliyekula tunaweza tukasema faala, amefanya. Walishurbi, na mtu aliyekunywa au anayekunywa tunaweza tukasema nini? Faala. Siri namba mbili ni nini? Makharijul hurufi allati tawalladat minha hurufu lhijai thalatha, namna zinavyotamkwa zile harufi ambazo tawalladat minha, khariji hayo yamezaliwa kutokana na makhariji hayo yamezaa nini? Hurufu lhijai thalatha, harufi za alfabeti zilizokaa katika maeneo mangapi? Moja, alhalqu, kuna harufi za alfabeti zinatoka kooni, lakini allisan, kuna harufi zinatoka ulimini, lakini ashifatan au ashafatan, lakini zipo harufi zinatoka hapa katika shafa, katika lips hizi. Wakachukua watu wa sarfa harfu lfai, fe hiyo, kwa sababu fe inatokea hapa katika lipsi, sema fe. Na harfu laini min alhalqi inatoka kooni, na lamu inatoka katika ulimi, lam lam. Na wameita wataalamu wa ilmu ya sarfa harufi ya kwanza fa alkalima, fe ya neno. Na harfi ya pili watu wa sarfu wakaiita nini? Aina alkalima, aini ya nini? Ya neno. Na harufi ya tatu lamal kalima, lam ya neno. Mizani ya sarfi ikapatikana katika faul kalima, ainul kalima na lamwe alkalima. Ikiwa watu wanafadhili mamisi wanatembea uchi wamevaa vichupi, ikiwa watu wanafadhili mchezo wa ngumi na masumbwi kwa mapesa mengi, ikiwa watu wanafadhili mipira tena kwa mapesa mengi kabisa, na mambo mengine mengi machafu machafu na ya hovyo na yasiyofaa, vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Najua wapo watu wenye mioyo wanaoguswa na hili, wapo na wanaofanya hili insha Allah, sisi tunajua wapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kila kile ambacho ndugu yangu unajua hiki kikiwepo studio, basi studio itakuwa ya kisasa zaidi. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Tunahitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vyombo vyetu vimechakaa sasa, ni muda mrefu vimekuwa vikitumika, kwa hiyo vimechakaa, tunahitaji kupata vingine biidhnillah, majambo yaende vizuri. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo. Namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yetu katika fani ya sarfa, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea na darsa yetu ya sarfa. Darsa liliyopita tulitazama almizanu sarfi, kwa maana mizani ya kisarfa, na tukasema wataalamu wa ilmu ya sarfa wameipimia mizani ya sarfa katika harufi za yani faala, kwa maana fe, aini na lam. Na tulimaliza darsa letu tukasema tutakuja kueleza siri za watu wa fani ya sarfa kuchagua harufi hizi tatu, siri yake ni nini, ili wewe unayesoma sarfa bila shaka uwe unajua unasoma sarfa yenye mizani ya harufi tatu na siri ya hizo harufi ni nini, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Darsa yetu leo tunasema asirru fi ikhtiyari ahrufi faala, kwa maana siri ya kuzichagua harufi hizi fe, aini na lam, kuna siri gani kwa mujibu wa watu wa ilmu ya sarfa? Hili ndio swali la msingi ambalo majibu yake yanakuja katika hali ifuatayo. Moja, tunasema laalla sirru fi an takawanat hurufu lmizan min alfai walaini wallami ma yati. Tunasema inawezekana au huenda siri ya kuwa harufi za mizani ya sarfa minalfa kuwa ni fe, walaini na kuwa aini, walami na kuwa lamu, ma yaati. Inawezekana kabisa siri ya kuchaguliwa harufi hizi tatu katika mizani ya sarfa ni hizi zifuatazo. Twende vizuri hapo uweze kujua siri ya kuteuliwa harufi ngapi? Siri ya kwanza, anna lafdha faala, ya kwamba neno hili faala aamu jamii lafal, ni neno ambalo limekusanya jumla ya vitendo vyote.
Yani imekusanya jumla ya matendo yote. Ndio maana hiyo ni siri namba moja. Wayutlaku ala hadathin, lakini kadhalika hiki kitendo kinachosemeka faala, hiki huwa kinatumika ala hadathi, katika matukio pia. Fayuqal, husemwa hivi lilakili, kwa mtu aliyekula, tunaweza tukasema faala, amefanya. Walishurbi, na mtu aliyekunywa au anayekunywa, tunaweza tukasema nini? Faala, amekunywa. Tunakwenda sawa? Yaqulu Allahu taala, anasema Allah subhanahu wa taala, ili wewe upate kujua faala, kwa maana inaingia katika matendo mengi. Allah anasema katika Suratul Mu'minun aya ya 5, anasema miongoni mwa waja wema wake Allah subhanahu wa ta'ala ni hawa, sifa zao miongoni mwao ni hizi: walladhina hum lizakati fa'ilun, ni wale ambao waja wa Allah katika zaka wanatoa zaka. Sasa fa'ilun, aslul kalima faala, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alifu dallatu ala alfa'ili baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara faala. Sawa. Thumma kusrat ainu lkalima, sawa, litakhawufi ala tashabbuh bialifi lilmusharakati baina alithnaini fasara fa'ilu. Tunakwenda sawa? Mfanyaji huyo, sawa. Allah anasema walladhina hum, na wale ambao hao watu lizakati, katika zaka, fa'ilun, wanatoa, wanafanya tendo la zaka, wanatoa, ndo maana yake. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Sasa katika mazingira kama haya maana yake ni muzakauna au muzakun, wanatoa zaka, ndio maana ya fa'ilun. Sawa. Wayaqulu ta'ala aidan, na amesema tena Allah subhanahu wa ta'ala, qalu, katika Suratul Anbiya aya 62, wakasema wakati wa Nabiyullahi Ibrahim, sawa, baba zake, jamaa zake, ndugu zake, wakasema nini? A anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahimu, hivi wewe ndio ulioyavunja vunja haya masanamu wewe Ibrahimu wewe? Fa'alta hapa inakusudiwa hatamta, ulioyavunja vunja yale masanamu. Kwa hiyo neno faala au kitendo faala kina amu katika matukio yote katika mazingira kama haya. Sawa, ai maana yake hatamta hadhihi al-asnama, wewe ndo ambaye umeyavunja vunja haya masanamu. Sawa, lakini neno limetumika fa'alta, a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, hivi wewe ndo ambao umeyafanya haya ya nini? Ya kuvunja vunja haya masanamu wewe Ibrahim, katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ndio siri namba ngapi? Namba moja. Ambayo siri namba moja tumeona nini? Neno faala lina amu katika matendo yote na neno faala lina amu katika matukio. Ndio maana watu wa sarfa katika siri namba moja wakachagua harufi tatu, fe, aini na lamu, ziwe ndio mizanu asarfiyi katika mazingira kama haya. Tumekwenda sawa? Lakini kadhalika siri namba mbili ni nini? Makharijul hurufi allati tawalladat minha hurufu lhijai thalatha. Tunasema ni yale makhariji ya harufu, yani namna zinavyotamkwa zile harufi, allati, harufi ambazo tawalladat minha, ambapo makhariji hayo yamezaliwa kutokana na makhariji hayo yamezani hurufu lhijai thalatha, harufi za alfabeti zilizokaa katika maeneo mangapi?
Matatu.
Mmoja, alhalqu, yani kuna harufi za alfabeti zinatoka kooni. Sarfa nyewe mmesoma eh?
Katika darsa zilizopita tuliona harufu alhalqi ziko sita, sawa, zinatoka wapi? Kooni. Lakini allisan kuna harufi zinatoka ulimini, katika ulimi, sawa, katika tarafu lisani zipo zinatoka katika ncha ya ulimi, sawa, na mfano wa hayo. Lakini ashifatan au ashafatan, lakini zipo harufi zinatoka hapa katika shafa, katika lips hizi ndo harufi zinazotoka hapo, zipo. Sasa watu wa fani ya sarfa wakatazama siri ya kuchagua harufi tatu ni kwa sababu makhariji ya hizi harufi zinatoka katika maeneo mangapi? Ipo harufi katika hizo inatoka kooni, ipo harufi katika hizo inatoka ulimini, na ipo harufi katika hizo inatoka katika shefatain. Sawa, hapa katika lipsi ndio mambo yanapotokea katika mazingira kama tunakwenda sawa. Sasa fa akhadha sarfiyuna alfaa min ashafatain, wakachukua watu wa sarfa harfu lfai, fe hiyo min ashafatain, kwa sababu fe inatokea hapa katika lipsi. Sema fe, utaona pale inapotokea fa. Kwa hiyo kama hauna lipsi usemi fe hata iweje, hata iweje. Lipsi ukiwa huna utamki fe hata iweje. Sawa. Kwa hiyo wakachukua hii harfi ya fe kwa sababu inatoka minashafataini, katika lipsi zako hizo, sawa. Lakini kadhalika wakachukua walaini na harfu laini minalhalqi, inatoka kooni. Alainu inatoka wapi? Sema aini, unaisikia pale inapotokea, sawa. Inatoka wapi? Kooni. Lakini walami minalisani, na lamu inatoka katika ulimi. Lam, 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 itamke uone inapotoka. Unaona inatoka wapi? Kwa hiyo wakachukua hizi harufi tatu, kwa kuwa harufi ya kwanza fe inatoka katika lipsi, harufi ya pili aini inatoka katika koo, na harufi ya tatu lamu inatoka katika ulimi. Ndio siri ya kuchagua au kuchagua harufi tatu, fe, aini na lamu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Na wameita wataalamu wa ilmu ya sarfa alharfa alawwala, harufi ya kwanza, sawa, wameita nini? Fa alkalima, fe ya neno, fe ya neno. We mzee, tunakwenda sawa? Lam. Lakini kadhalika walharfa thaniya, na harfi ya pili watu wa sarfu wakaiita nini? Aina alkalima, aini ya nini? Ya neno. Watu wa sarfa wakaita harufi ya pili ni aini ya neno, sawa. Walharfa thalitha, na harufi ya tatu watu wa sarfa wakaita nini? Wakaita lamal kalima, lam ya neno. Tunakwenda sawa? Ndio pakapatikana mizani ya sarfi, ikapatikana katika faul kalima, ainul kalima na lamwe alkalima, yani fe ya neno, aini ya neno na lamu ya neno. Hapa tunapata aslul kalima, asili ya tamko au neno lenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Umeelewa sasa eh? Kwa hizi ndio siri mbili za kuteua yani harufi hizi faala, fe, ain na lam. Siri ya kwanza ni kwamba tamko hili lenyewe la faala limekusanya au limeenea matendo yote pamoja na matukio, ndio siri namba moja. Lakini siri namba mbili, makhariji ya harufi ambazo zimezaliwa kutokana na harufi alhijai, harufi za alfabeti, sawa. Tumepata ndani yake kuna harufi ya kooni, kuna harufi ya ulimini na harufi ya lipsini, sawa. Tunakwenda hivyo kwa mazingira kama haya, tukapata kubaini kwamba watu wa sarfa wakachukua siri hizi wakachagua neno faala liwe ni katika mizanwe asarfi. Kwa nini hawakuchukua neno jalasa tukasema jimul kalima, lamul kalima, sinul kalima? Kwa nini hatusemi hivyo? Kwa sababu jalasa haiwezi kuamu katika matendo, lakini jalasa vile vile ukitazama jimu ni katika hurufu ambazo zinatoka ulimini, sawa. Lamu inatoka ulimini, sini inatoka ulimini, kwa hiyo inatoka sehemu Hii sehemu moja tu. Sasa hapa wakawa wamechanganya katika majambo kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hakuna jimul kalima, tunaenda sawa? Wala hakuna be kalima au waul kalima, hakuna hiyo kitu. Kuna faul kalima, kuna ainul kalima, kuna lamul kalima. Khalas, mizani ya kisarfa inapima katika hali za namna hiyo. Tutakuja kuona darasa zetu za mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila la kheri. Ndugu zangu, kitabu tunachosomesha ni hiki kinachoitwa Asarful Kafi. Asarful Kafi ndiyo kitabu ambacho tunachosomesha sisi. Hatuna PDF. Wewe mtaalamu wa PDF, nenda kwenye PDF zako utakipata kitabu hiki, lakini kadhalika madukani vinapatikana kwa wingi insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme, ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.